Ni dominika ya 8 ya mwaka C wa Kanisa. Katika dominika hii tunapokea fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo akituambia, toa kwanza boriti katika jicho lako mwenyewe, ndiyo utakapoona vema kukitoa kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Ni fundisho lililo wazi na la moja kwa moja, lakini tunapenda kwanza kuliangalia namna linavyofafanuliwa kwetu leo kupitia pia masomo mengine ya dominika hii. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Kama jina lenyewe lilivyo, hiki ni kitabu ambacho kimo katika vitabu vya hekima vya Agano la Kale. Hivi ni vitabu vya Ayubu, Mithali, Mhubiri, Hekima ya Sulemani na kitabu hiki chenyewe cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Kwa ujumla, vitabu hivi vinalenga kufundisha ufunuo wa kimungu kupitia uzoefu wa maisha na mang'amuzi ya kila siku ambayo watu wanayapata katika maisha. Sasa katika uzoefu huu ambao watu wameupata maishani, somo hili linakuja kutuonesha kuwa ukitaka kumjua mtu, mojawapo ya vigezo ni kuyaangalia maneno yake. Mwandishi anasema, usimsifu mtu kabla ya kumsikia anachoongea. Maneno ya mtu ni kama matunda kwa mti. Kipimo hiki kwa haraka haraka kinaweza kisiwe sahihi sana, kwa sababu wapo pia watu wanaoongea wasichomaanisha, waongo. Hata katika Zaburi ya 62, mzaburi mwenyewe anasema kuna maadui wake ambao kwa kinywa wanambariki lakini moyoni wanamlaani. Hekima hiyo hiyo inayowaongoza wanadamu inawaambia kuwa maneno ya mtu ni zaidi ya kile anachokisema. Ni ujumla wa maisha yake mazima, namna yake ya kufikiri, mtazamo wake juu ya maisha, namna yake ya kukabiliana na mambo au hali mbalimbali za maisha, muono alionao juu ya wenzake, misimamo yake, na tena sio tu kile ambacho anakisema bali kile anachokiishi na kadhalika na kadhalika. Hayo ndiyo yanayomfunua mtu kuwa ni nani kati ya wengine. Mafundisho ya Yesu katika Injili yanafuata pia mfano wa mafundisho haya ya hekima, mafundisho yanayotolewa kwa njia ya mithali, kwa njia ya hadithi fupifupi, kwa njia ya misemo inayobeba uzoefu wa maisha. Kwa jinsi hiyo, Yesu anatoa mifano mitatu. Wa kwanza ni kuhusu kipofu. Anasema aliye kipofu anawezaje kuongoza kipofu mwenzake kama si wote wawili kutumbukia shimoni? Na kwa kweli haiwezekani. Mfano wa pili ni ule wa yule mtu mwenye boriti katika jicho, mwenye kipande cha gogo kwenye jicho lake, na hapo hapo anamwambia mwenzake aliye na kauvumbi kwenye jicho, niache kwanza nikutoe vumbi kwenye jicho lako, wakati yeye mwenyewe jicho lake limejaa gogo ja mti. Na mfano wa tatu ni wa mti na matunda, kwamba hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kipofu ni mtu anayehitaji msaada. Hawezi katika hali yake ya kawaida kumwongoza mwingine anayehitaji msaada. Kumbe kwanza anahitaji apate kiongozi, yeye afuate nyayo za kiongozi, ndipo anapoweza kumshika mkono kipofu mwingine aweze kumwongoza. Mfano huu Yesu anautoa akiwaelekezea kwanza mitume, wale wafuasi wake, wale ambao watakuja kuchukua nafasi ya kutangulia mbele ya wengine ili wawafundishe, ili wawaongoze. Lakini pia ni mfano unaoelekea wafuasi wote wa Kristo, kwamba wote mitume na wafuasi wamweke daima mbele yao Kristo kama kiongozi na mwalimu wao pekee, na wawe tayari kufuata njia zake, wawe tayari kufuata nyayo zake ili wasiingie shimoni. Katika safari hiyo ya kumfuasa Kristo, mfano wa pili unakuja kuwaendea sasa wafuasi wote. Unawaambia wawe ni watu wa kuchukuliana. Lipo hitaji la msingi la kurekebishana katika maisha pale ambapo mmoja anapokosea, na huu ni wajibu wa msingi kabisa. Kristo anataka sasa yule anayechukua wajibu wa kumrekebisha mwingine amrekebishe akijua kuwa na yeye anayo mapungufu yake, na inawezekana kabisa kwamba mapungufu yake yakawa ni makubwa kuliko ya yule anayekwenda kumrekebisha. Sio mfano unaozuia maonyo, sio mfano unaozuia Kukosoana ni mfano unaozuia kuwahukumu wengine, kujisafisha kwa njia ya kuwachafua wengine, kuwa wa kwanza kuyaona makosa ya wengine ili hali makosa yetu wenyewe tunayafumbia macho. Tukija katika mfano wa tatu, sambamba na ile miwili iliyotangulia, ni mfano unaolenga kuonesha utu wa ndani na utu wa nje wa mtu. Maneno ya mtu daima ni matokeo ya undani alionao katika utu wake. Kutoka katika hazina njema ya mtu, hapo ndipo yanafuata matendo mema, na kutoka katika hazina mbaya ya mtu, hapo ndipo yanafuata matendo mabaya.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Kutikisa chekecheke itabaki wishwa. Vile vile ila za mtu katika kujadili. Tanuu hujaribu vyombo vya mfinyanzi. Vile vile jaribio la mtu ni kujadili. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake. Vile vile kujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usije msikia anajadili. Hakika hilo ni jaribio la wanadamu. Neno la Bwana.
Nani atakayeniwekea mlinzi katika kinywa changu, hata kuupiga muhuri, muhuri wa busara, ili unizuie nisije kukosa? Nani atakayeuchunga ulimi wangu katika kinywa changu, tena aupige muhuri, muhuri wa hekima, ili kuuzuia usije kuniangamiza? Hakuna, hakuna, hakuna yeyote awezaye ya kutegemea nguvu, nguvu za Mwenyezi Mungu. Hakuna nguvu pekee kama kumcha Mwenyezi. Hekima na maarifa tunavipata kwa kumcha Mungu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, umefika wakati sasa tuyaangalie haya masomo ya leo pamoja na mafundisho yake yote yenye hekima ili kuweza kuona yanatupatia mwaliko gani sisi ambao tunayasikiliza katika siku ya leo. Binafsi ninauona mwaliko huo katika ile kiu ambayo naamini watu wengi kama sio wote tunayo, kiu ya kuona mabadiliko mazuri katika mwenendo wa watu, kiu ya kuona ulimwengu unageuka unakuwa mahali bora zaidi pa kuishi, kiu ya kuona amani inatawala, kiu ya kuona upendo unashamiri, kiu ya kuona ubinadamu katika maisha na mahusiano yetu yote unazidi kukua. Masomo yetu ya leo yanakuja sasa kutuambia kuwa ili kuweza Kuifikia hali hiyo ambayo sote tunaitamani sana, hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe. Anza wewe kubadilika. Anza wewe kuhusiana kibinadamu na wenzako. Anza wewe kusambaza upendo na amani. Anza wewe. Tunakumbushwa leo kuwa mabadiliko haya hayawezi kuja endapo kila mmoja atakuwa anamwangalia mwenzake na kutaka mwingine ndio aanze kubadilika. Hatutafika. Tutazidi kunyoshiana vidole, tutazidi kulaumiana, tutazidi kuanikana na tutabaki pale pale na hata pengine kurudi nyuma. Unanijia kichwani usemi maarufu wa Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta ambaye aliwahi kusema, kama unataka kuubadili ulimwengu, anza kwa kuipenda familia yako. Katika usemi huo, Mama Teresa ametoa muhtasari mzuri kabisa wa hiki ambacho tunakitafakari katika siku ya leo. Anatukumbusha upendo huanzia nyumbani, na kama kila mmoja atajitahidi kuishi upendo huo katika mazingira yake, katika yale yaliyo ndani ya uwezo wa himaya yake, ulimwengu wote utajaa upendo. Tupokee basi mwaliko huu na tuanze ndani mwetu wenyewe. Tuanze kuyapa uzito maneno yetu. Tuwe ni watu wa maneno yetu. Tuwe na ujasiri kama anavyosema Yesu wa kuondoa kwanza boriti katika jicho letu. Tuyaangalie yale tuionayo ambayo yanawakwaza wengine kabla ya kupiga tarumbeta kuhusu namna wengine wanavyotukwaza sisi au kuikwaza jamii. Sote tunasafiri katika mtumbwi mmoja, amezoea kusema Papa Francisco, na mwalimu wetu ni mmoja tu, Kristo. Yeye basi aendelee kuwa dira yetu na nguvu yetu ya kutusaidia kufikia mabadiliko ya ndani, ili kwa mabadiliko yetu hayo ulimwengu wote ubadilike na uwe ni mahala bora zaidi pa kutusaidia sote kufikia utakatifu. Kwa niaba ya Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Unapowatazama kwa nje, na kwa jinsi wanavyopendeza, hata kwenye miondoko yao, wewe mwenyewe utawapenda, lakini katika nyoyo zao wapo katika sura ya kazi, kwa kweli katika roho zao upendo kwao ni kama chako. Wazia kazi yake Mwenyezi alivyomuumba huyu mwanadamu, tazama wanavyopendeza, kazi yake Mwenyezi wengine kwa jinsi wanavyojipamba, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja, lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja. Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu Wazia kazi yake Mwenyezi alivyomuumba huyu mwanadamu, tazama wanavyopendeza, kazi yake Mwenyezi, wengine kwa jinsi wanavyojipamba, Lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja. Lakini sasa wamegawanyika. Tazama leo si kitu kimoja. Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu ni mali, tena utu umepotea, mambo na kiburi cha kumwaga damu za watu wengine. Wali watu na ngozi wenzao, sasa ni zamu ya albino. Tatizo la yote hayo ni mali, wengine watabadili wazo, na kusema sasa ni weupe, kisha waseme sasa wafupi, wataongeza sasa wanene, wapate mali kishirikina. Wazia kazi yake Mwenyezi